Kufungwa kwa shule zote nchini ilikuwa ni miongoni mwa hatua kubwa zaidi zilizochukuliwa na serikali ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, maswali kuhusu iwapo shule zinapaswa kufunguliwa au la yanaendelea kuwakanganya wadau katika sekta hiyo ya elimu. Miundo misingi katika shule nyingi ikisalia kuwa changamoto wakati huu wa ugonjwa wa corona, kwani kujazana kwa wanafunzi katika madarasa ya baadhi ya shule za umma siyo jambo geni humu nchini.
You cannot open up schools for children to go to shanties. You cannot open up schools for children to go to those boarding schools where they are extremely overcrowded. So when we argue that there is need for us to have bare minimums of what defines a school, so that you can say that before you can run a school, certain things must be in place. What do you need? This number of classrooms, they should be designed in a particular way. You need to have this kind of facilities so that every time you design education with a certain surplus.
Kwa miezi miwili sasa, baadhi ya wanafunzi wameweza kuendelea na masomo yao kupitia mitandao, wengi wao wakielezea changamoto za kufanya hivyo, huku wengine wengi wakiwa hawana hata fursa ya kupata masomo hayo ya mtandao.
To begin with, I've not even finished my syllabus, so how can I sit for an exam if I'm not even done with the syllabus?
It is kind of hectic. You're called to do some dishes, you're called to do this and that, yeah.
Kufikia mwishoni mwa mwaka, baadhi ya wanafunzi wanatarajia kufanya mtihani wa KCPE na KCSE, na kumekuwa na mapendekezo ya kuwaruhusu warejee shuleni kabla ya wale wengine, ikizingatiwa kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa mitihani itafanyika kama ilivyopangwa awali.
You still also have to have these children travel from Mombasa all the way to go to Kakamega. So we should not just look at this thing from a piecemeal point, all these decisions, and what I hope the minister will be able to do is to generate possible scenarios.
Tayari mataifa mengine kama vile China, Taiwan, Belgium na Denmark zimefungua baadhi ya shule, lakini kwa masharti kama vile kupunguzwa kwa idadi ya wanafunzi darasani na kusitisha michezo. Kwa sasa usalama wa walimu na wafanyakazi katika shule hizo pamoja na wanafunzi kurejea shuleni licha ya hofu iliyoko ni baadhi ya masuala ibuka katika mazungumzo ya kamati inayoangazia swala hilo. Kamati hiyo ya Wizara ya Elimu inatarajiwa kuchapisha ripoti tarehe 28 mwezi huu baada ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya, yani covid19erc@kicd.ac.ke kabla ya tarehe 22 mwezi huu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.
Na.